Iwe hivyo na wamepanga ligi iweze kuisha mapema mwanzoni mwa mwezi wa tano. Kwa hiyo niseme tu tulikuwa na mchezo mzuri leo na Namungo ni wazuri sana ukiangalia, walikuwa defensive wise namna ambavyo walikuwa wanazuia walikuwa bora sana, ilikuwa ngumu kuwafungua isipokuwa mbinu za mwalimu zimelipa. Leo nimshukuru Ladack Chasambi namna ambavyo amecheza vizuri kwenye eneo lake, unaona jinsi ambavyo ana improve day after day. Amecheza vizuri kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prison, leo amekuja kutupa kitu kingine bora zaidi. Ladack Chasambi mchezaji bora sana. Lakini nimshukuru man of the match leo, Show me the way Baba Esther Shomari Kapombe, namna ambavyo amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Alikuwa anacheza kama wing back ya kulia, anakuja anakaba, ana overlap, anatanua kwenye wide space, anakwenda kumwaga cross, na umeona shambulio lake amewafanya mawili matatu, moja ameweza kufunga goli bora sana ambalo kimsingi ilikuwa mimi binafsi ni goli ambalo ndo tuseme leo ndo goli bora leo. Yes, ni mzungumzie mchezaji kama Awesu Awesu ambaye alicheza vizuri sana isipokuwa majeraha ambayo aliyapata mwanzoni mwa mchezo, ameshindwa kuendelea na mchezo, replacement yake ikafanyika, akaingia mchezaji mwingine, lakini alivyoingia Ahoua, miguso yake miwili akafunga goli bora sana, miguso yake miwili tu, touch mbili akafunga bonge moja ya goli. Wow, yani wanasema Mwenyezi Mungu akikuandikia mafanikio yanakufuata. Yaani mafanikio wewe huyatafuti, huwa yanakuja tu. Kila unaloligusa wewe kwako ni baraka. Ndio huyu Jean Charles Ahoua. He was born to be MVP. Amezaliwa kuwa na mafanikio, kwa hiyo mafanikio yanamfuata yeye. Lile goli lilikuwa limemsubiri afanyiwe substitution, aingie alifunge. Two touch akafunga bonge moja la goli. Jean Charles Ahoua, wow. Sasa hivi ana magoli 3 na assist 5, maana yake anakuwa ni mchezaji ambaye amehusika na magoli 8 ndani ya kikosi cha Simba. Nimzungumzie Steven Desse Mukwala, namna ambavyo amecheza leo kwenye ubora wa hali ya juu sana, ingawa amekosa nafasi 4, mbili za wazi, mbili ambazo hazikuwa za wazi, lazima angetakiwa kuzitengeneza. Ni mchezaji bora hapo, ni kiwango kikubwa. Tukimvumilia kuna kitu ambacho anacho. Angalia mikimbio yake, positioning, namna ambavyo anakaa timu ikiwa inashambulia, manake with possession, in possession. Angalia timu ikiwa haina mpira, off possession, namna ambavyo yeye anakuja deep kwenye eneo la cycle of arc, anatulia pale, manake ni rahisi timu ikifanya quick transition kuchukua mpira, kuchukua maji na hatimaye kutembea naye. Nimpongeze sana ambapo amecheza na mwalimu ameamua kumpa confidence, akaamua kumwacha ndani ya uwanja ili aendelee kugain confidence ya mchezo. Umeona alivyoingia Leonel Ateba, wao wamekuwa wakipishana kwenye maeneo ya katikati, Ateba katikati, Mukwala kushoto, Mukwala kushoto, Ateba katikati, wanafanya hizo transition, wamecheza mpira mzuri sana. Lakini mzungumzie Chamou Karaboue. Chamou Karaboue bado kidogo kuna mapungufu madogo ambayo anayo, hasa ya delayment of time. Mpira unahitaji fastness and brain reaction, maamuzi ya haraka yanahusisha ubongo. Kama utakuwa unafanya delayment za moment kama zile, kwa timu ambayo ina washambuliaji hatari, ni rahisi kuzalisha makosa na kuadhibiwa. Kwa hiyo bado Chamou Karaboue ni mchezaji mzuri, ana footwork nzuri, body fitness nzuri, lakini bado na delayment moment nyingi ambazo anaweza kazalisha kwa timu ambayo ina pace, inacheza mpira ambao ni intense na anaweza kasababisha makosa kwenye eneo la mwisho na hatimaye tukaadhibiwa. Nimshukuru Che Malone Fondoh namna ambavyo amecheza kwa weledi mkubwa kwenye eneo la nyuma, amekuwa kama baba ambaye analinda nyumba yake isiingiliwe na wezi. Chamou Karaboue very fantastic. Lakini leo goalkeeper wetu Musa Pinpin kama clean sheet yake nyingine pia leo anapata kwa mchezo mzuri mwingine. Kwa hiyo tushukuru tumepata ushindi ambao kibinafsi tulikuwa tunauhitaji kabla ya kuvaana na JKT tarehe 29 wiki ijayo.
Rotation.